Ingekuwa heri kutii sauti, sababu kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo jibu la Sauli lilikuwa watu waliwaleta hao nao wasikia. Ni mwoyo Sauli bulano kubolanga shemanyirenge mbu alamanya. Shemanyirenge mbu alakhola shina? Alamanya. Mwami yetsomwe sana. Ndenye mbabire oelewe abundu yao ndakhibirira. Sichira niketsa yana bwangu ndakhetswa ndibirira siesi. Amen. Obwononi bubolanga ni sauti ikhongo okhuyomba iwe mwene wonone. Mwami yetsomwe sana. Saulo siyawulilakho kata esauti ya makondi kano tawe, nishachira yabira salama imberi wa wina? Wa Samueli. Namubolelanga, khwakholere ko wakhurumako. Lakini sauti ya Saulo yabolelangamo yali overshadow, yayombelelwa nende obuyoka bwa makondi nende ing'ombe. Mpaka Samueli nalola Saulo, sempuliranga obulayi tawe, sewulira eshikhongo sana nende sauti ya makondi inyuma iyo, mbolerawo nako kabere karie. Mwami yetsomwe sana. Mbolanga esauti yobwononi iwulikhananga okhuyomba sauti yeyo omwononi imberi wa Nyasaye. Khandi ometakho linyala okhuwombelesiakho okhusutia omwoyo ambi, mbu esauti yebikhole biokhola ibolanga zaidi okhuyomba lisubira liolinalo. Mwami yetsomwe sana. Shichira lisubira lienyekhanga liombokhwe nende eshiokhola. Eshiokhola abandu abandi betsa okhumanya eshiosubiyile. Mwami yetsomwe sana. Eshiokhola shitsa okhumanyisia abandu abandi eshili mumwoyo kukwo. Lakini nobira ta abandu bwesubiyile, bwembaranga, bwembanganga, nisokholakho eshindu shifwana nende akosubiyile kene, nende akoparanga kene. Akobolanga aka abandu bali ni ruhusa yokhukanakania, wanaweza kuyashuku. Bwana asifiwe sana. Kho ndenyanga mwinjire abundu alia mumanye obishe abundu undi mubwongo bubwo, mbu sauti ya matendo ni kubwa kuliko sauti ya imani. Bwana asifiwe sana. Sababu matendo ni utekelezaji wa imani. Na sauti ya dhambi nayo ni kubwa kuliko mwenye dhambi mwenyewe. Wewe mwenye dhambi utajitetea na utatumia lugha unayojua, hata utatafuta wanaoweza kukutetea, mawakili, lakini dhambi itazungumza zaidi ya wote. Sababu Sauli anamwambia Samueli, eti kwanza, ya kwamba hizo sauti unazosikia si mimi. Watu waliwaleta kondoo wazuri wazuri, waliambiana, walikata kauli ya kwamba walete kondoo wazuri wazuri na ng'ombe nononono. Tena waliambiana ni kwa sababu utakapokuja vile unavyokuja leo, hata umekuja ukiitisha tu sadaka nono kwa Mungu, isiwe mbali, iwe karibu. Wapendwa, nataka niwaambie, hiyo ilikuwa inaitwa kwa Kiswahili kejeli. Hebu sema kejeli. Kejeli. Ilikuwa ni mpango na ilikuwa ni majibu ya madharau mbele ya Mungu wa Israeli na mbele ya Mungu wa Samueli. Mungu ambaye hutumatuma Samueli vitu vya aina mbalimbali, vingine ambavyo haviko popular. Haleluya. Haleluya. Unajua wapendwa, Samueli ndiye huhubiria hawa watu. Anawaambia wakati wa kutoa dhabihu mbele za Bwana, toa dhabihu nzuri inayoweza nukia manukato mbele za Bwana. Wao wameenda wamegeuza. Ametutuma tumalize wote. Ikifika wakati wa dhabihu, si ataanza kusema, si ataanza kusema. Bwana asifiwe sana. Wameona wamchokore kwa neno lile ambalo yeye hutumana. Kwa hivyo wamesema akianza tu tuwe tumejiandaa, lakini akichelewa tutakula. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacha tusisome sana, niwapatie hiyo homework, muwe wasomaji wa Biblia. Niliwaambia kanisa lenu likiitwa Believers Bible Church Ministries, maana yake ya kwamba uwe rafiki wa Biblia. Mhubiri anasomanga vipindi, mistari michache michache, lakini wewe uende uanzie nyuma na ufuatie mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nawaambia hivi ya kwamba Sababu Samueli alikuwa amewachokesha watu, alikuwa amewasinya watu, na mara kwa mara kuwaitisha dhabihu nononono. Wakasema ya kwamba tuko busy, tumeenda vitani, hatuna nafasi ya kutafuta tena zawadi za zile ng'ombe na kondoo nononono, na tunajua tu baada ya kushinda vita atakuja na atasema tutoe dhabihu. Kwa hiyo wacha tujiandae. Na kule kujiandaa, kumbe wanavunja amri, sababu amri ilikuwa malizeni, angamizeni Waamaleki wote, angamizeni pia na kondoo, hata na mbuzi, hata na ng'ombe. Kwa hiyo katika kufikiria wanajitetea, kumbe wanajichochea. Bwana asifiwe sana. Amri ilikuwa ya kwamba watu wote wa kiume hata waangamizwe, lakini jamaa nao hawakumwangamiza mfalme wa Amaleki ambaye anaitwa Agagi. Ukifika pale utapata kwamba they spared him, wakamweka salama, wakapatikana. Samueli akawapata angali hajauawa. Kwa hiyo they defaulted, kwa Kiingereza wanasema wali default, walikosa kutekeleza maagizo sawa sawa. Kwa hiyo wakapatikana wamefanya makosa, na hiyo ndio kitu kilipelekea Mungu kwenda kumwambia Samueli katika ndoto usiku ya kwamba I regret, ninajuta, naona ningelijua, ninaona nilikosea kumweka Sauli kuwa mfalme, sababu amerudi nyuma. Maagizo ile napeana, yeye anageuza, yale natumana, yeye anajitengenezea ya kumfaa. Nikisema afanye hivi, anafanya kivyake. Na wewe Samueli, ukitaka kuamini, teremka sasa uende. Nitahakikisha unampata akiwa hajajiandaa. Yeye usitegemee yale atakwambia. Nitakupa sikio la kusikia zaidi ya pale ambapo atakuwa anakuonyesha. Nitakupa hata macho ya kuona hata nyuma ile siri zingine ambazo yeye atapanga kuficha. Kwa hiyo ndio Sauli anamwambia tumetekeleza yote. Naye Samueli anasikia mlio wa kondoo na ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Basi mimi naweza sema injili kuishia hapo. Amen. Lakini sasa leo ni ibada namba 22. Ibada ni kubwa. Hii ibada ni ya kuwekea, ni ya kuenda kwenye vitabu vya kumbukumbu. Bwana asifiwe sana. Hata sisi tunataka tuitumie kama kipimo ya kutuonyesha tuendelee ama namna gani. Nikisoma vile Mungu amenipa hilo neno, nilikuwa nimeketi hapa usiku hapa. Unajua nilinitisha hata mimi nikihubiri hivi natetemeka ya kwamba Sauli hapa ni nani? Bwana asifiwe sana. Inawezekana hata ni mimi. Inawezekana ni huyu mama yenu. Inawezekana ni huyu mchungaji. Inawezekana ni wewe ambaye umekuja mahali hapa na hutaki kugeuzwa. Unajiingiza mahali hapa kwa siri katika unyenyekevu. Tukikuona wewe ni mtakatifu, ukitoa ushuhuda wote tunashutuka. Na kumbe una njaa, kumbe unataka kupenya ili ufike mahali uangushe hata kanisa, ulete ghadhabu ya Mungu juu ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wimbo tulikuwa tukiimba zamani zetu, na hiyo wimbo hata tukisema ni zamani, mimi nauona ni mpya tu, especially saa hii. Haleluya. Ati imani ile ya kwanza ilienda wapi? Matendo yale ya kwanza yalienda wapi? Kuna watu walikuwa wakisikia hiyo wimbo. Bwana asifiwe sana. Sababu Sauli wakati anachaguliwa katikati ya watu, ungepata nafasi ungesoma pia kule, sitaki kupeleka huko ukawa confused. Lakini Sauli alitoka kwao, ametumwa kwenda kutafuta punda za baba yake ambazo zilikuwa zimepotea. Na kumbe ndio Mungu alikuwa anampeleka kwenda kukutana na Samueli aliyekuwa anaitwa muonaji, siku ya wekwa mafuta kuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Haikuwa mpango wa Sauli na haikuwa mpango wa Samueli, ilikuwa mpango ya Mungu. Namna alivyogeuzwa kutoka kufuatafuta punda za baba yake na kuwa mfalme, hata alipojificha ficha kidogo, Kuna mahali alienda na akasimama juu ya watu wote, watu wote walikuwa kuanzia mabega kwenda chini, mpaka ikawa Sauli hawezi kujificha tena. Ni wewe ambaye inakusudiwa utawale wana wa Israeli, na ndio akatawazwa kuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Basi hata kama hayo yangekuwa machache, niseme kama nabii Nathan kwa Daudi, Mungu alikuwa bado angemuongeza zaidi ya pale, lakini kujipangia njama na kuona anacheleweshwa kukula. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ilimchongea na ikaleta ghadhabu ya Mungu kiasi ya kwamba Mungu anasema najuta ya kwamba nalimfanya Sauli kuwa mfalme, na mara hii atakiona cha mtema, atajua kwamba ajui. Bwana asifiwe sana. Ndipo anajitetea, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Hey, ubarikiwe yale umenituma, nimesema, nimefanya, nimetekeleza. Bwana asifiwe sana. Sindalaba nduandi, unaweza kwenda kuwatembelea na hawakutaki kwao. Unapiga hodi ndani ya nyumba ile na ameambia mtoto, mwambie nimeenda sokoni. Kwa hiyo mtoto anakuja anakuambia, wewe mgeni ambaye hutakikani, mama anasema nikuambie ameenda soko. Hata mimi katika uinjilisti wa kutembea hii maboma nimewahi kukutana na hiyo response ya kwamba mama alimukunda na abolanga yaliota. Neneno nikitokea kwa gate, macho ya mwinjilisti wapendwa, unajua inaga pasia namna ya vile hata sikio la Samueli tena huwezi kulizuia sauti ya kondoo. Bwana asifiwe sana. Nikiingia kwa hiyo boma nilikuwa nimeona mpaka nyuma ya ndizi kule, na nikaona huyu mama na nguo ya pinki hapo kwa shamba anachuna mboga, na mtoto anakuja kukuambia mbele ya nyumba ya kwamba mama anasema hayuko. Huyu mama alikuja mpaka akawa mshiriki mahali hapa. Hiyo uinjilisti nilikuwa nikifanyia Church of God ya kutafuta matoleo ya Krismasi. Lakini kwa mara kwa kana bila mno. Yakaimba wakati kwa ya rohani sana. Mami utombe sana. Amen. Litura ta ya pili. Singalia nani? Omboki safi. Yakhabakho muno mika takata. Mwami yetsombe sana. Nende khandi abandi abakhurera ripoti ifwana endio. Kho Saulo naye afwana inaba. Yani Samuel uyamemele mejilo okalishe orula. Efwe khutonye nende khwamenya inaba. Ebindu byekhwanyolile ibikhomefu. Sibyabele byolekha. Mwami yetsombe sana. Sisi ambao tumeokoka, haleluya. Vile nimesema mahali hapa ilinitisha moyo ya kwamba sasa mimi ni Sauli na nimeonekana namna gani mbele za Bwana. Na nabii akija mahali hapa atanizungumzia vipi? Ataniambia Mungu anajuta kuniita mimi kuwa askofu. Bwana asifiwe sana. Ama ni mtu mahali hapa ambaye Mungu anajuta kumleta ndani ya uokovu. Unajua mengi ambayo hatujasoma na ingawa mama alisoma. Samueli akamwambia Daudi na ni Sauli, uliinuliwa kutoka katika mavumbi, wewe ulikuwa zero na ukainuliwa kuwa kiongozi juu ya nyumba teule ya Israeli. Ilikuwa ni fedha, ilikuwa ni kibali ya kutosha na ingekubariki. Hata kama ni ng'ombe nono uko nazo, na hata kama ni chache zilikuwa zinaenda kuongezeka. Hapa kuhusu kutii sauti ya Bwana, hapo haungechezea hapo. Hapo uliteleza. Mungu afurahii hizi masadaka manono manono mnaotoa. Kitu yeye huangalia kikubwa ni utiifu wa moyo. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe uelewe nini leo katika mkutano huu mkubwa, ya kwamba nimehubiri kuhusu kutii ni bora kuliko dhabihu. Nyinyi hapa, mimi pia nikiwemo. Inawezekana tunapoenda mbele za Bwana huwa tunaenda na kiburi, kila mtu cha aina yake. Bwana asifiwe sana. Ati mimi ndio juzi nilisimamia ugeni ambao ulikuwa mahali hapa.
Mimi hata hiyo matangazo wanatoa ya Krismasi, mimi nimetoa, sidhani kama kuna mtu hapa ametoa kama yangu. Mimi ndio huyo ambaye uinjilisti ukitokea, kikundi ambacho mimi huwa ndani huwa kinaleta matokeo mazuri kuliko wengine. Bwana asifiwe sana. Hayo unayoyasema ni kweli, si uongo. Amen. Lakini kutii ni bora kuliko dhabihu. Yawezekana wewe umehubiria watu wengi wakaokoka, hata ukaombea wengi wakapona magonjwa mengine hata ya kutisha, lakini bado Mungu anasikia sauti ya pale ambapo hujafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sikio la pili la Mungu linakusikia nini? Hebu jiulize, ikiwezekana jaza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi kuna wakati nimeambia watu mpaka watu wameogopa sana kunisalamia. Mimi kuna wakati nimeambia watu mpaka watu wameogopa sana kunisalamia. Nataka nifike wakati niwaambie hiyo upako ulienda, ili angalau tuange tunasalamiana. Lakini ni heri kuhifadhi upako wa Mungu kuliko salamu za waongo. Bwana asifiwe sana. Mimi Mungu akiwa siku moja ameamua vizuri, haleluya, ya kwamba Judy amenisema maneno maovu maovu huko jana huko nyuma, tukifika kusalamiana hivi huwa ninafyonza, huwa ninachota, huwa ninamumunya, huwa ninanyonya yote ambayo aliyasema kupitia kwa hiyo handshake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kile nilifanya kibaya nilipotangaza kimefanya mikono mingine hapa kuonekana mbele yako ni vigumu. Fwale enyolera to mundu mukona ke mshezi ngani yeitusia. Bwana asifiwe sana. Kuna mmoja ni mchungaji ndani ya kanisa letu hili lote, sitaki kutaja ni wapi, lakini yapata miaka 2 sasa. Yapata miaka ngapi? Sikumbuki mwisho nilimsalimia lini. Haleluya. Haleluya. Lakini nikimsikia huko vile anamwaga vumbi na kuhubiri na kuomba kwenye vikundi na mikutano ya nyumba kwa nyumba. Haleluya. Haleluya. Huyo ni aina moja ya Sauli. Hiyo ni roho ya Sauli. Bwana asifiwe sana. Angali na sisi, huyo hajaenda popote. Lakini mimi hushangaa kiasi ya kwamba mimi huomba saa zingine Mungu anibadilishie huduma, ya kwamba ninapofika wakati wa kupata habari za mtu wa aina hiyo, Sauli wa aina yoyote, huwa sipati habari nzuri. Bwana asifiwe sana. Huwa napata amelala hospitalini miezi 2, hajaleta hata ripoti watu wajue. Huwa napata amekuwa na shida ya sampuli, na kwa sababu sisi si material ya kusikia mambo yake. Bwana asifiwe sana. Hana haja ya kutuambia. Lakini kwa sababu na sisi tuna sikio la kimungu, hata anyamaze namna gani kule alipo, huwa tunasikia sauti ya yale kuliko yale ambayo anaficha. Bwana asifiwe sana. Mpaka hata leo usiku nimesikia habari zake, na habari zake zimefika kiwango cha kuniambia siri nyingine. Haleluya. Haleluya. Aha, sinyodie wene tawe. Shichira khandi mukamba ne musaye. Amen. Mukamba ne ndiye saye. Khandi saye, khandi ndakhuli khale khutsie nende mama wenyu khutsie khusaye. Mwami yetsomie sana. Amen. Khandi mbukule khumundu muno khutsie khusaye. Wana khutsie naye, ndamuwulire shinembole, nemureba omwene. Mwami yetsomie sana. Amen. Okholanga orie nemanya matinyu kulikho, na malaika obetsanga khwo unyima. Nakolelanga malaika ene, omanya ngenge uliranga okhuyomba ko mala aubi. Mwami yetsomie sana. Mundu wandakhareba endio, mulimanya shemtajire inyanga ino tawe. Amen. Kata nobole mtajire olubeyi, malanga endeba message yange, bandu balanga muno mutsa khubola olubeyi lwani. Wabere isala, bandu barusia obubeyi.
Batsia bafita obasia. Mwami yetsomie sana. Nindawulire obubeyi bwenobo, nefurula etape yino, nesutia abundu wene, newulira kandabola, nembolera owabolile wuliramo. Ndali lazima omusango muta. Mwami yetsomie sana. Okata ke isa ino, khandi katitsanga hasi, khandi kabukulungwa khumutandao. Shembole khulena omundu tawe, mbole. Mwami yetsomie sana. Auna shembole shili, owale ndi naye okhusaya khumakhuwa kenaka inyanga niyakhola. Ndarecheresia shingana embole. Omundu wanerebe, mumanyinja muli amatini, nimunyima amalayi. Nonembe nimbolanga khwo omusauli wenyanga ino, aina ye roho eyilitsa mubandu aba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndareba wala mwitala wandamenya. Sai noreba muno wo mwitala lia Bambwa, abulamo ta. Nenaba nali muli mulala yekalukhasia ta. Mulala nomba banga. Lakini ndali khuwa likwitsanga tsa lia masika. Elibulira abandu amajini. Khandi embolere mu microphone bawulire, shirire ta. Londa inyanga ino manireba shimukhana ambiranga amasabo akambetsa musingire tsing'ombe, nimusamba tsisalukha siesi khomba khwesupu. Mulinda atwa kamala okhubia kano, nakamala munambira khu. Mwami yetsomie sana. Norebe nibakhubole Janet, nareba khulundeni. Mukhana ambiranga khuwo binudu. Byambetanga ila mbiwulira kata ni biunya bibirira mumasafu. Norebe, nobolwe ndareba. Mwana akwire mumati, endore ndilia, olwa yatia shindamanya ta. Biareranga khumushahara kukhonyakho shindakhombakho. Lano ukwire mumati afire, ambo niyo papa wato. Yaani mukhana anganga babisela betsa nashikoba. Lano isa ino khendiakho sa. Mwami yetsomie sana. Kwa hivyo najaribu kusema nini? Sisi watu wa Mungu tumepewa sikio la kusikia yale unayoficha. Yale unayoficha tunayasikia kwa sauti zaidi ya yale ambayo unatuambia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo wote mlio mahali hapa mkae mkielewa. Inawezekana Mungu anajuta ya kwamba wewe ni mshiriki wa kanisa hapa. Sababu akipiga darubini yake kiroho, anakuona hata nyumbani, jana ulikuwa namna gani. Pale ulienda kwa group, pale ulienda sokoni, aye anajua hata biashara ile ambayo unafanyanga, mpaka hata hujawahi kuambia watu wewe ni mfanya wa biashara ya aina hii. Bwana asifiwe sana. Saa hii uko mahali hapa, unamwambia mtumishi wa Mungu, siku moja ni mchungaji wa Mungu, saa ingine ni mchungaji, basi saa zingine ni mimi askofu. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Hey, ndio msenge Bwana, ndio msenge Bwana. Nomeo okholanga orio khwiyungubasia. Ekhole khusebule bwangu. Shikanda khutokhane mukongo ndalo neshilio. Enye yefwe shikhutitsanga kimwili, lazima khutsie khulole tsimoni tawe. Esirwi shiefwe shiwuliranga manji. Akobisanga kawulikhananga khuyomba koretanga. Mwami yetsomie sana. Imoni yefwe ilolanga okhuyomba kokhumanyinjia. Okhumanyinjia khutakata. Lakini khwetsa khulutsa ekhumi. Haleluya. Lolwa Samuel arebanga Saulo, na hii sauti ninayosikia ni aina gani? Hii ya kondoo na hii ya ng'ombe. Wewe unaniambia nibarikiwe, ati yale nilikutuma Mungu akasema ulienda na umetekeleza, umeangamiza Waamaleki wote, neno wote umefuta. Sababu nasikia sauti ingine hapa. Na ndiye anajitoa Sauli, anasema watu waliamua. Watu waliamua wajiandae kwa sababu ya wewe kuja, utaanza ile kawaida yako. Ati zawadi, sadaka na lolote. Kwa hiyo waliweka kondoo wazuri wazuri, wameweka ng'ombe wazito wazito, na ndio hata saa hii ukisema tutoe wawili tuchinje. Inawezekana Samueli alikuwa na njaa, sababu safari za siku hizo ilikuwanga lazima unatembea mwendo mrefu. Inawezekana angekula lunch kwa Sauli siku hiyo.
Lakini kwa sababu ya ujanja na ugaidi na ukora, haleluya, inawezekana Samueli aligeuka na kutafuta mapera njiani na kulishwa na Mungu kwa mbinu mbalimbali. Afadhali hata kula chakula cha mtu ambaye hamjui Mungu, mtu ambaye hajasikia neno la Mungu, sababu yeye hajapuuza lolote. Bwana asifiwe sana. Hajapuuza lolote, lakini aliyesikia na akagaidi, hata meza msishirikiane. Bwana asifiwe sana. Sema amen.